Wenzetu Kibaha wewe bwana. Sasa hapa napokwambia ndo tuko mkoani Pwani Kibaha, na ni moja kati ya watu ambao wanashuka kwenye gari au bana, ni wanamuziki wakubwa sana. E bana, siku ya leo itakwenda kutengenezeka storia kubwa sana mzee wangu. Let's go Kibaha ni moja kati ya sehemu ambazo tutakwenda kupiga story. Sasa hapa mimi namtafuta meneja yuko wapi ili kwa ajili ya kupiga naye story zaidi, mtu ambaye atakuwa ameandaa show kubwa sana. Be ready. So, ladies and gentlemen, leo bana, huyu ndo moja kati ya watu ambao wameandaa show hii kibabe sana. E bana, huyu ndo nataka nipige naye story kwa ajili ya kuzungumza naye kujua nini kitakachoendelea siku hii ya leo na kujua story nzima mzee wangu. So twenzetu Kibaha, huyu ndo meneja, moja kati ya watu ambao wameandaa tamasha hili la kutengeneza story kubwa siku ya leo. Heshima yako brother.
Salama, mambo vipi?
Safi mzima.
Ah, fresh kabisa.
Eh bwana, wewe ni moja kati ya watu ambao ndo wameandaa sherehe hii kubwa ama story kubwa ndani ya Kibaha.
Ndio.
Twenzetu Kibaha, story ndo inatengenezeka hapa. Tunataka tupige story tujue kidogo kuhusiana na vitu ambavyo vitakuwa vimeandaliwa hapa. So nini ambacho kimeandaliwa hapa special zaidi?
Hapa hii ni show ya Mwanamke Nyonga ambao tunawatafuta wale madada wanaoweza kucheza vizuri na kunyonga vizuri. Tumeandaa zawadi 150,000 kwa msanii mshindi wa kwanza, 100,000 kwa mshindi wa pili na 50,000 mshindi wa tatu nampatia. Lakini hapo hapo nikawaandalia na wasanii ambao watakao kuwepo, atakuwa Manifongo, atakuwa Manchebi, atakuwa na Izemani na show mbalimbali zitakuwepo hapa.
Mbali labda na show ama kutafuta vipaji, ni kitu gani kingine pia ambacho umekiandaa siku ya leo? Ama leo tumekuja na kutafuta tu vipaji vya wasanii?
Ukiacha na hapo, kwa sababu tunaangalia na talent za watu, wasanii ambao watakaotaka kushindana hapa kuimba singeli, na hiyo ofa nimeitoa kwamba atakayeweza kufanya nani vizuri atafanya collab na msanii mmoja mkubwa.
Sawa sawa. Asante sana meneja, na asante kwa time yako pia. Tutakurejea baada.
Ona basi direct.